Uhakika kabisa.
Ya kwanza ile ya Mayele. Kweupe kabisa.
Haikuwa offside, lakini kama ninavyosema, hata wazungu sasa hivi wanasaidiwa sana na VAR. It's a very tight call kwa mwamuzi wa pembeni. Tunazungumza habari ya kukaa kwenye mstari wa mwisho na mchezaji wa mwisho kwa waamuzi, lakini hata wa Europe huwa wanafeli na wa hapa wanafeli. Ile haikuwa offside. Sidhani kama mwamuzi wa pembeni alikuwa na ajenda binafsi, lakini nadhani ile haikuwa offside. Hata hivyo unampa benefit of doubt kwa sababu ya it was tight. Unajua mimi nachukia zile ambazo hazina hata utight. It's either umekataa offside au umeikubali, lakini ilikuwa labda hatua moja nyuma, labda kama vile Mayele ilikuwa hatua moja nyuma. Na kama unasema ni offside labda hatua moja mbele. Kwangu mimi it was tight, yeye na mlinzi wa mwisho ilikuwa tight sana. Kama kungekuwa kuna marudio Yanga ungepewa bao.
Sawa.
Sawa, tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi baada ya mchezo huo.
Sasa, Yanga a joué 3 matchs presque en une semaine. C'est vrai ou pas par rapport à l'adversaire?
Yanga amecheza mechi tatu ndani ya wiki moja, tofauti na mpinzani. Ni ukweli ama uongo?
Inch'Allah, nous allons rendre visite à nos frères, à nos supporters, à nos fans à Arusha pendant 8 jours, 10 jours, là-bas à Arusha, à nos familles là-bas, à tous les fans de Yanga. On va se préparer calmement là-bas chez eux et je suis certain que après notre retour d'Arusha, on va terminer 90 minutes presque sur le même rythme.
Tunajiandaa kwenda na kufanya maandalizi kwenye hiki kipindi cha international break. Tunajiandaa kwenda Arusha. Kuna mafani wa Yanga huko Arusha na wapenzi wa Yanga, kuna familia ya Yanga huko, so tunaenda kule chimbo kujichimbia huko Arusha. Tukirudi Arusha, ina maana dakika 90 zote tutakuwa juu. So ina maana tunaenda kuweka kempu ya kutengeneza zile dakika 90 ambazo tutakuwa on high.
Bwana, sawa sawa, Mgalima amerudi bwana, eh? Amerejea.
Kwani huyo nani Nabi alisema chimbo? Kwa lugha yao huko.
Inawezekana kwa alisema chimbo.
Chimbo kujichimbia.
Wataenda.
Hawa nani? Tunamletea mwalimu kwa kiwango cha mchezo unaotaka. Kuna timu hizi mbili nimepata ambazo ziko tayari kucheza kwa tarehe hiyo. Kwa hiyo sio yeye anaweza anasema nataka Tusker, afu Tusker waje. Tukiwakosa Tusker sasa nini? Kwa hiyo haiko hivyo, ndio maana nimesema wakati mwingine nimefafanua ili isiwe ikaonekana kwamba tunaweka kambi sehemu fulani hapo hayakuwa matakwa ya mwalimu, maana ndio kawaida ya wachambuzi wetu siku hizi. Hayakuwa matakwa ya mwalimu hayo. Ya mwalimu alitaka timu fulani lakini imekosekana.
Hassan Bumbuli ni kama alishinda vibaya, na mimi nikaenda nikamcharua, kanipa majibu kidogo magumu, lakini ndio tunayapokea, ndio kazi zetu hizi. Swali langu la msingi lilikuwa namuuliza kama ni kutoka nje ya Dar es Salaam ni mahitaji ya mwalimu amependekeza ama namna gani, na majibu yake yamekuwa hivyo.
Mi nadhani mwalimu ndo anakuangalia timu yake ni kitu gani ambacho kinakosekana, maybe sharpness, muunganiko wakati wa kudefense, jinsi timu ambavyo inafanya transition wakati wa kushambulia, jinsi gani wanarudi nyuma, jinsi gani wanakwenda mbele. Mwalimu anakuwa anaangalia kitu gani ambacho kinakosekana, lakini tunakumbuka mwalimu Nabi alituambia tumpe siku 90 aweze kutengeneza kikosi ambacho kiko bora zaidi ya, na hazijaisha.
Na hazijaisha.
Kwa hiyo anahitaji muda kama huu wa wiki 2 kuweza kukaa na wachezaji ambao hawajaweza kuitwa kwenye timu zao za taifa, kuweza kutengeneza partnership ambayo itakuwa ni bora sana. Nilizungumza hapa nikasema Yanga katika build up wako wanaonekana wana improve jinsi ambavyo wanatengeneza mashambulizi kuanzia nyuma, lakini wakiwa hawana mpira sasa, ushapoteza mpira, jinsi gani ambavyo wanarudi kwenye shape chap chap na wasiweze kuconcede magoli na zile counter attack ambazo zinakuwa zinapigwa na wapinzani, bado kuna matatizo, bado kuna mapungufu makubwa sana. Lakini pia wameonekana wana lose concentration kuanzia kipindi cha pili dakika 45 kwenda mpaka dakika 65, na unaweza ukaangalia katika mchezo dhidi ya Rivers United waliconcede goli muda kama huo. Mechi ya ugenini pia dhidi ya Rivers United kipindi cha pili muda kama huo wana concede goli. Tumeona pia mechi dhidi ya Kagera Sugar na mechi ya juzi dhidi ya Geita Gold, huo muda wanakuwa na lose concentration. Kwa hiyo mwalimu anakuwa anahitaji wachezaji ambao wamesalia haweze kuimplement vitu vyake kwenye timu na timu iweze kufanya vizuri katika mashindano.
So far kambi ya wiki kama mbili hivi itakuwa ina afya sana kwa Yanga hii ambayo umeiona, kwa wachezaji ambao hawajaitwa katika timu zao za taifa.
Sio Yanga tu, vilabu vingi. Unajua vilabu vingi vikubwa Tanzania hususan Simba na Yanga havikukamilisha pre-season. Pre-season imekuwa kusuasua vilabu vingi Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukawaelewa pia kwa nini wanataka kukaa na kufanya mazoezi katika hizo siku ambazo wanaonekana kuzipata. Ni muhimu sana. Ila nimeshangazwa na namna ambavyo afisa habari wa klabu alivyoipokea very negative swali lako. Nadhani sijui kalichukuliaje au yeye amelitafsiri vipi, lakini kwa namna ambavyo alikuwa amereact it's very negative. Ni kama vile okay, yani sijui ni tafsiri vipi, lakini hakuichukulia sawa sawa, na ndio maana hata reaction yake umeiona, na nadhani kila mmoja ambaye amesikia atakuwa amejua kwamba huyu jamaa it's like alipanic baada ya hili swali, au akasema okay, ni kama vile okay, ngoja nikufundishe sasa, kuna moja mbili tatu hivi na hivi hivi. Alafu at the end of the day ni kwamba nyie bado mmepeleka options zenu, alafu na mwalimu kasema ni hiki. Kwa hiyo iko ingeweza kuwa simple and clear kama yes ni mapendekezo ya mwalimu baada ya sisi kumpatia machaguo ya kuchagua kati ya hiki na hiki, then mwalimu kapendekeza hivi, simple and clear.
Yes. Kwa hiyo jibu lilikuwa ni zuri, yes, ni mapendekezo ya mwalimu.
Ingeweza kuwa simple and clear hivyo, lakini hiyo inahitaji mpaka huo umelipokea ile swali in a positive way ili uweze kulijibu hivyo positively. Kwa hiyo nadhani hiyo sio kitu sana kuliko wao kupata hiyo pre-season ambayo sio pre-season, nadhani ni muda wa kuendeleza ku maintain fitness yao na vitu kama hivyo, kwa sababu wanaonekana ni timu ambayo inaweza kukupa picha mbili tofauti ndani ya mchezo mmoja.
Yeah. Kujiendelea kujifua zaidi.
Kipindi cha kwanza na kipindi cha pili vinaweza ya vitu viwili tofauti.
Unapata ladha mbili tofauti.
So I think wanahitaji muda wa kukaa pamoja ili kugel na kufanya vitu ambavyo vitaifanya huo unapata picha moja unapoiangalia Yanga.
Hayo ni ya Young Africans. Kule kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania,
Hawa nani? Tunamletea mwalimu kwa kiwango cha mchezo unaotaka. Kuna timu hizi mbili nimepata ambazo ziko tayari kucheza kwa tarehe hiyo. Kwa hiyo sio yeye anaweza anasema nataka Tusker, afu Tusker waje. Tukiwakosa Tusker sasa nini? Kwa hiyo haiko hivyo, ndio maana nimesema wakati mwingine nimefafanua ili isiwe ikaonekana kwamba tunaweka kambi sehemu fulani hapo hayakuwa matakwa ya mwalimu, maana ndio kawaida ya wachambuzi wetu siku hizi. Hayakuwa matakwa ya mwalimu hayo. Mwalimu alitaka timu fulani lakini imekosekana.
Asante Bumbuli, ni kama alishinda vibaya na mimi nikaenda nikamcharua, kanipa majibu kidogo magumu, lakini ndio tunayapokea, ndio kazi zetu hizi. Swali langu la msingi lilikuwa namuuliza kama ni kutoka nje ya Dar es Salaam ni mahitaji ya mwalimu amependekeza ama namna gani, na majibu yake yamekuwa hivyo.
Mi nadhani mwalimu ndo anakuwa angalia timu yake ni kitu gani ambacho kinakosekana, maybe sharpness, muunganiko wakati wa kudefense, jinsi timu ambavyo inafanya transition wakati.